Leo nakwenda kukueleza njia hii rahisi kwa ajili ya kuondoa vifungo, kwa ajili ya kuondoa laana za familia au laana za ukoo zinazokuwa zinakufuatilia kwenye maisha yako, ambazo zinaisumbua familia yenu, zinasababisha unakuwa na matatizo ambayo ni ya kudumu na yanayoendelea kuwapata ndugu zako, na wewe mwenyewe pia yanakusumbua, mambo yanakufuatilia ambayo wewe mwenyewe hauelewi yalipotokea. Unakuta kwenye familia yenu kuna magonjwa yanayokuwa yanawasumbua watu wote, yani kitu ambacho mnarithishana. Pia unakuta kuna kitu kama vile kwenye familia yenu hakuna watu wanaopata maendeleo. Kwenye familia yenu nzima, kwenye ukoo wenu watu wanapata watoto kwa shida au wengine hawapati kabisa. Kwenye familia yenu watu hawaolewi kabisa. Yani kuna vitu ambavyo inabidi uvikatae kwenye maisha yako, ujifungue kwenye vifungo hivyo, na leo ndio njia hii nitakayokuelekeza. Pia unakuta kuna watu wana laana mbalimbali, watu wana laana za kutoa mimba. Mimba inaleta laana kubwa sana kwenye maisha ya mtu. Unaweza ukashangaa hufanikiwi, kile unachofanya kinavurugika, kumbe hukumbuki kuna jambo ambalo umeshawahi kulifanya ambapo ni umetoa mimba. Mimi kutoa mimba ni kitendo kama umeua, umetoa damu. Kwa ile damu haiwezi kukuachia salama. Kwa hiyo inabidi uvunje laana hiyo kwa hii njia nitakayokuelekeza hapa. Kwa uwezo wa Mungu, ukifanya nitakachokuelekeza hapa, basi utaanza kuona mwanga kwenye maisha yako, utakuwa umejiondoa kwenye vifungo hivyo na utaanza upya kabisa maisha yako. Hello, habari, karibuni tena kwenye channel yangu, na kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usiache kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja tuende kwenye somo letu ambapo nitakwenda kuelekeza namna ya kufungua vifungo hivyo, kuvunja laana zote za familia, za ukoo, laana ulizojitafutia mwenyewe na kila kitu. Naeleza kwa haraka haraka maana kuna watu wanasema unaelezea taratibu, na naelezea haraka haraka leo. Kwa hiyo utakachotakiwa kuwa nacho, utatakiwa kuwa na kitu kimoja tu. Na kitu hiki utatakiwa kuwa na chungu. Na chungu hiki kinatakiwa kiwe chungu ambacho ni kipya kabisa. Kwa hiyo utakachotakiwa kwenda kufanya ni kwenda kununua chungu kipya kwenye masoko, nenda katafute chungu. Nadhani watu wote mnajua chungu. Kama unavyokiona hapo kwenye picha, hicho ndiyo chungu. Baada utakapofika nyumbani umeshanunua chungu chako, utatakiwa kukijaza maji chungu hicho. Baada ya kukijaza maji kile chungu, utatakiwa uanze kunuia kwa kutaja jina lako mara 7. Taja jina lako mpaka la ukoo wako. Kisha baada ya hapo utaanza kunuia, kuondoa vifungo, kuondoa laana, kuondoa kila kitu. Utanuia huku yale maji yakiwa kwenye kile chungu. Na baada ya hapo itatakiwa usubiri usiku kabisa. Naposema usiku namaanisha usiku katikati kabisa ya usiku, kama sio saa 7, saa 8 au saa 9. Hayo ndio masaa yanayotakiwa, saa 7, saa 8 au saa 9. Yani usiku kabisa, kote kumetulia, yani ulimwengu umetulia, hakuna makelele. Huo ndio muda ambao utatakiwa kufanya hili zoezi ninaloenda kukuambia hapo. Kwa unaweza kuwa chungu chako umekitafuta mapema, maji umeweka mapema, umenuia mapema, lakini sasa baada ya hapo kinachofuatia inabidi usubiri muda huo niliyokuambia. Na kisha akishafika muda huo utatakiwa ujimwagie yale maji ambayo yako kwenye kile chungu. Utakapomaliza kujimwagia yale maji, utatakiwa utoke nje ya nyumba, yani nje. Baada ya kujimwagia yale maji utatakiwa utoke nje, na kisha utatakiwa upasue kile chungu chini. Yaani unamaliza kujimwagia yale maji, kisha utakiachia kile chungu chini, maana lazima kitapasuka. Si unajua chungu huwa kinapasuka. Kwa hiyo utakapotoka nje utakiachia kile chungu chini, hakikisha kile chungu kinakuwa kimepasuka. Na hapo basi utakuwa umeshavunja vitu vyote vibaya kwenye maisha yako, umeshavunja laana zote, umeshafungua vifungo vyote ambavyo vinakuwa vinakusumbua kwenye maisha yako kwa kupasua chungu hicho. Kwa hiyo hapo unakuwa umemaliza zoezi lako hili la kufungua vifungo, la kuvunja laana zote za familia, laana zote za ukoo ambazo zinakuwa zinakuandama kwa kutumia chungu. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na kama ni mgeni kwenye channel yangu, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.